Unapenda nikwambie jambo? Dunia ya leo ina idadi ya watu kama bilioni 8. Dunia ina idadi ya watu kama ngapi? Bilioni 8. Mle ndani kuna matajiri sana sana. Kuna matajiri wa kati, kuna matajiri, kuna middle class incomers, kuna maskini na kuna masikini sana sana, na kuna fukara. Hao wote ukiwajumlisha kama bilioni 8. Sasa ukiamua ufanye hivi, wote wafilisiwe, kuanzia Elon Musk anyang'anywe mali zake zote na pesa zake zote, na Bill Gates na Klaus Schwab, wote hawa mpaka aliye na shamba dunia nzima wanyang'anywe wote, hela ziwekwe kwenye kapu moja, mpaka mtu akung'utwe mfukoni. Kila mtu dunia nzima hana, tugawiwe kwa usawa. Dunia nzima sasa watu bilioni 8 tukaanza kugawiwa kwa usawa. Na kwa sababu tuko wengi, pengine kile mtu akapata laki nane nane. Nane, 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 nane. Mimi nikapata 8, Ayubu akapata 8, Seba Kujua akapata 8, Monica akapata 8, Jackie akapata 8, Eliza akapata 8, Jessica akapata 8, Mary akapata 8, Masanja akapata 8, Abdurrahmani akapata 8. Kila mtu 8 akaweka mfukoni mwake. Baada ya miaka miwili, waliokuwa matajiri wanakuwa matajiri tena, na waliokuwa maskini wanakuwa maskini tena. Niulize kwa nini? Kwa sababu ili mtu awe tajiri, namna yake ya kufikiri huwa inabadilika, na mtu ili awe maskini, namna yake ya kufikiri huwa iko hivyo. Mtu akishika shilingi 20,000 hapa sasa hivi, kinachokuja ndani yake chapati mayai. Yaani ile namna yako ya kufikiri inapokutuma chapati mayai. Unawaza ibada inachelewa hapa, chapati mayai. Hiyo ndio namna ya maskini. Tajiri akipata 20,000 hapa anawaza nitapata wapi kuku wa shilingi 10,000 10,000 Singida, ili nimlete hapa mjini nimkatekate nimuuze nipate 40,000. Anawaza hivyo. Kwa hiyo ukitaka mtu abadilike, badilisha namna yake ya kuwaza. Maskini ni mbishi sana. Hata ukimwelezea hivi, unajua maskini ni mbishi na ni mvivu. Hata ukimwambia okota hicho, namna tajiri anavyookota ni tofauti na maskini anavyookota. Ukimwambia tajiri okota hivyo, anasema sawa. Ukimwambia maskini okota hivyo, okota okota, mtulazimisha kuokota okota tu bwana. Sio kuokota okota tu bwana. Mtu ambaye ana poverty mentality, hata ukimwambia kabisa nataka nikusaidie, nikupe pesa, andika proposal, jitahidi wahi. Shehe wangu, mimi ukiniambia andika proposal nataka kunisaidia, baada ya masaa mawili au saa moja nilishamaliza. Kwa nini? Kwa sababu najua nikichelewa ataandika mwingine. Maisha ni kama mlango, unafunga. Si kama unanielewa au mpaka unataka nichemke. Sitachemka, sichemki. Maisha ni kama mlango, unafunga, malizia basi. Usipofunga na kufungua ni nini? Partition.
Fursa ziko hivyo hivyo. Mlango ulio wazi leo sio lazima uwe wazi kesho. Mtu unayeweza kumfikia leo sio lazima awe anafikika kesho. Nimeweka mlango ulio wazi mbele yako, hakuna atakayeweza kuufunga. Lakini nikifunga hakuna atakayeweza kufungua. Miaka kama 30 iliyopita kanisa tulikuwa na watu wachache. Mmoja wao alikuwa Mwangela. Nilikuwa nafanya training ya watendakazi kama 20 hivi, potential shepherd. Bahati nzuri Mwangela bado yupo. Namwambia Mwangela, niulize maswali yako mengi kwa sababu kuna wakati hutanipata kabisa. Mwangela anacheka. Anacheka kwa sababu tulikuwa kila tukimaliza kujifunza na yeye tunateremka pale Msewe, tuko watu 20. Ananiambia, baba, twende tukale kipoli. Tunakwenda kula kitimoto mahali pale. Namwambia tukiwa naye, niulize sana maswali yako kwa sababu kuna siku wakati hutanipata. Anacheka. Ananishika mkono anasema, unapatikana sana. Leo sijaonana na yeye zaidi ya miaka 3 na yuko hapa. Miaka 3 na yuko hapa. Sijaonana na yeye. Kwa nini? Mungu ameweka kila jambo na wakati. Unachokiona mbele yako sasa hivi, seize it now. Because the day when it disappears, you can't find it. Unachokiona mbele yako kikamate. Kuna siku hutakipata. Na hata haya maneno ninayoyasema, kwa sababu yanarekodiwa, utakuja tena kuyakumbuka. Kama wachungaji wenzake na Daudi mwana wa Yese waliokuwa wanachunga naye kondoo kule nyuma ya jangwa, wangejua kwamba Daudi mwana wa Yese, mchungaji mwenzetu wa kondoo, atakuja kuwa mfalme, wangemuomba namba ya simu. Lakini maisha yameficha matukio usiyoyatarajia. Na kwa watu walio ndani ya Mungu, matukio yenyewe ni zile hatua nzuri za kuinuliwa na Mungu. Usione giza sana kwenye maisha yako. Baba hayupo, mama hayupo, mapato si mazuri, biashara si nzuri, ni kana kwamba kuna mambo hayaji, ukafikiri ndio mwisho, ndio mwanzo. God is God of process. God will never do anything without engagement, a process. And this is why we all understand God is all powerful, it's all knowing, but yet he created for 6 days. Why should a most powerful God like our God create for 6 days? Because he wants to teach us that I am capable, I can do all, I am all-knowing, but yet when it comes to creation, I create day by day as a process. Kwa nini Mungu mwenye nguvu kuliko wote, anajua kuliko wote, ana maarifa kuliko wote, aumbe mbingu na nchi kwa siku 6? Anaweza kuumba kila kitu kwa siku moja. Ina maana anawasiliana na sisi, anatuambia jambo langu la kimungu kwenu mkitaka liwepo huwa halitokei vu. Ndiyo maana hata mimi mwenyewe Mungu naweza kufanya kwa dakika moja, lakini nafanya siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, ili na nyie niwafundishe jambo lenu lolote la kuelekea hatima yenu Ni siku kwa siku, hatua kwa hatua, muda kwa muda. Baadaye siku ya saba mtapumzika. Mwambie mwenzako umekaribia kupumzika. Kama kuna mtu ananielewa, namshukuru Mungu sana. Lakini kama kuna mtu hanielewi, naye ndiyo hatima yake. Mtasikia lakini hamtaelewa, ili msije mkaokolewa. Wanaambiwa Wayahudi kwamba hamtaki kuokolewa nyinyi. Yaani kwa sasa hivi Mungu amewapofusha Wayahudi wasimjue Yesu yupo. Kwa sababu ukienda Israeli, unajua ukienda Israeli Yesu hayupo. Yaani Waisraeli wote hawamwamini Yesu. Na mpaka kuna wakati mimi huwa naomba mpaka nacheka. Sisi tunalindwa na Mungu wa Israeli. Kweli si kweli? Lakini Israeli inalindwa na makombora. Si kama unanielewa? Yaani sisi tukipiga magoti, Mungu wa Israeli leta ulinzi, ulinzi unakuja wa malaika. Waisraeli wenyewe wanalindwa na makombora ya kwao ya kutengenezwa. Wenyewe hawasemi kama kwamba Mungu wetu weka makombora kama unaweka kwa Wakristo. Wenyewe hawamwamini Yesu. We are protected by God of Israel, but Israel is protected by the ballistic missiles. Nini maana yake? Mungu amewafumba macho wasijue kwamba Yesu ni Mwokozi. Wamefungwa macho kabisa. Wao wanawaza kwamba wanasoma Torati kwamba kweli Yesu atakuja, atakuja kuzaliwa, atakuwa Mwokozi, ila hajazaliwa. Wanamsubiria. Mungu aliwafumba macho kwa sababu wangemjua wangemzuia. Wangemwambia wewe ni wa kwetu bwana, kaa humu ndani. Kila mtu anayetaka kukutumia Marekani alipe ushuru. Unafikiri tungempata Yesu? Huwezi. Mtu wa muhimu, mtu anayeponya, mtu anayefufua, anayetoa uzima wa milele, akazaliwa kwenye taifa letu. Shehe wangu ni utalii balaa ule. Akazaliwa kwenye taifa letu. Mgogo mmoja ana uwezo wa kutembea juu ya maji, yuko katikati yetu. Ana uwezo wa kuyageuza maji yakawa soda, mgogo mmoja. Ana uwezo tu wa kuchukua kamkate kamoja ukala mji mzima. Kilimo cha nini? Njaa iko wapi? Mtu huyo mtamwachia? Ndiyo maana hata Yesu akawaambia kwamba hamnifuati kwa sababu ya lile neno, ni kwa sababu ya ile mikate niliyowapa mkashiba. Sasa ni wenu, sasa milele yenu. Alafu anasema yeye ni Kristo, alafu hafi na mmempata. Bwana, maliasili hiyo ni hatari sana. Kwanza analindwa na makomando asife. Wenu. Mtu ambaye anakuta mtu amekufa anamwambia inuka, anainuka bila maluelue. Mtu ambaye mnafika mahali dunia inalalamika kwamba hey, kwenye ziwa Victoria samaki wamepungua, tulipumzishe kwanza. Yeye anasema tupa pale bwana, mnatupa samaki wanakuja, mna export. Mtu ambaye mpaka kimeumana anaambia bwana tupa ndoana kwenye samaki kuna pesa, hamna mkopo, mnatoa kwenye samaki tu. Nchi haikopi, mnatoa kwenye samaki tu. Na ni Myahudi mwenzenu na amezaliwa nyumba ya nne. What a remarkable resource is that man. Kwa hiyo Wayahudi walikuwa wanamsubiri mtu wa namna hiyo, na wanajua kabisa mtu wa namna hiyo atakapokuja atazaliwa Bethlehemu. Kwa hiyo macho yao yote miaka kwa miaka, kwa zaidi ya miaka 600 wanasubiri Bethlehemu azaliwe mtu wa namna hiyo. Kumbe bahati mbaya sana, wa kumzaa Yesu anaishi Nazareti na mume wake. Mimba imetungiwa Nazareti. Ilipofika na miezi 9, siku ya kujifungua, baba na mama wakasafiri kwenda Bethlehemu. Siku hiyo hiyo Bethlehemu walipofika akajifungua. Alipojifungua hapo hapo akiwa mdogo, wakahama kwenda Misri wakiwa wanamkimbia nani? Herode.
Walipofika Misri wakasema turudi kwetu, hawakurudi tena Bethlehemu, wakarudi kijiji kingine kinaitwa Nazareti. Kwa hiyo alipokuwa anaitwa Yesu wa wapi? Wa Nazareti. Ila amezaliwa wapi? Bethlehemu. Kwa hiyo wanaposema Yesu yule pale, wanaambia yule si ni Mnazareti? Sisi tunataka wa nini? Wa Bethlehemu. Kumbe Mungu kama hakutaki anakuchengesha kidogo tu.